Wewe usimwambie mtu kama niko hapa, nitakupa hela. Umesikia? Hautaki?
Hata.
Hey.
Lakini ni mwizi.
Hapana, sio mwizi.
Wewe sio mwizi.
Kala hapa kona.
Wapi?
Nakwambia mimi hapa msubiria hapa kaeni.
Hawezi kuponyoka hivi hivi.
Kumbe ndio hivyo. Pole sana kabisa.
Yaani mume wangu kidogo nife jana usiku. Tena hata hivyo ni bahati kwa sababu huu mtaa huu hatujawa wenyeji hawakunijua. Bila hivyo. Ha.
Hey! Hey, hey! Zabibu. Hey! Uvinde tu na hiyo masomo. Hapa huko huko unafanya nini hapa? Eh? Zabibu. Ushinde haye kwenda tu kumasomo. Mais pourquoi? Soma. Nikibwelo kila mara masomo ni faida yako. Hili bibi wewe mwenyewe, donc c'est votre éducation, ce n'est pas pour moi. Najua nini ushinde kwenda kumasomo. Je suis désolé. Désolé. Il est désolé avec vous. Je suis très très désolé avec vous.
Gongo hii baba, tumia gongo usiku.
Mie.
Wewe.
Na unajua Mungu amekusaidia sana kwa sababu kwenye huu mtaa wa kigeni ambao tumehamia na umejitahidi kabisa kukimbia na usiku wote na hawajakushika, alafu umekuja mpaka nyumbani. Mungu amekusaidia sana. Lakini unaona katika hii hali ya kwenda unaingia kwenye nyumba za watu, mimi nahisi hapo mbele kutakuja matatizo. Maana katika ile hali ya jana wangesema wakushike, sidhani kama saa hizi ungekuwa na hali gani. Sasa lazima tuangalie kitu gani tutakachokifanya. Mimi nilikuwa na wazo.
Aka. Mimi siatumia gongo hii. Haki ya Mungu alamba ama sisi natumia gongo. Mimi hapana. Gongo ya wapi? Mimi sikukunywa jana. Aka. Mimi kesho yangu pourquoi au kuenda kwa masomo? Zabibu lumba kabwa ikwa usikie umasomo.
Wewe ulisomaka paka na mimi nenda shule.
Ubuna soma masomo nasoma. Mimi nilisoma depuis. Niko etidia, nilianza ku première, savoir nani ku premier, ku primaire, nikiingia secondaire, nikatoka secondaire nikaingia mpaka université. Na saki université nasoma biologie. Moi nasaka biologie, nasoma chimie. Nayo peda.
Wewe nikuulize DPCD gali pombe
80. Eh?
Na wazo langu ilikuwa tu act. Yaani tu act kama wewe ni dada yangu. Unajua watu wengi hawajajua kama wewe ni mke wangu. Kwa hiyo lazima tuna act kama wewe ni nani? Ni dada yangu. Alafu majamaa wanakutongoza, unanitambulisha kama kaka.
Mume wangu hivi ni mzima? Una akili kweli?
Unajua tunatengeneza pesa. Ukija kuangalia katika haya masuala ya kwenda unaiba unaleta, utakuja ufe, kungetokea matatizo makubwa kama ungeshikwa jana. Lakini tukiakti kwa kama wewe ni dada yangu na watu wa hapa hawajajua kwamba wewe ni mke wangu. Umesikia? Ukiangalia katika huu mtaa kuna watu kidogo kidogo na visupu. Umesikia? Kwa hiyo tukiwabana wale, wewe unajua wewe ni mzuri mke wangu na wewe. Umeona? Kwa hiyo lazima watashoboka. Mimi nishaangalia wanawake waliopo hapa, wengine sijui wametoka wapi. Kwa hiyo nikikuangalia wewe na ninavyoona hao wanaume wa hapa wana tamaa, lazima watakutongoza tu. Wakikutongoza wananitambulisha mimi ni nani? Kaka yako.
Hey, mume wangu sasa ikiwa kweli?
Ikiwa kweli nini?
Baba wewe na kusoma we. DPCD ni kadri.
Sasa si masomo yenu ya mwe hii siku na shie ni vitu viwili difera. Si zamani masomo yetu ilikuwa face à face. Memwe inakuwa umetoa ya omba kama.
Jua nini wao kuenda kwa masomo?
Baba, leo siendi shule kwa taarifa yako unasonga maugali yako na nyima, leo siendi shule.
Ehe, sawa. Na ndio maana kumbe c'est ça la raison qui a fondé. Ulifondi une raison. Juu uko na waza seme ukienda kumasomo uchusa ngine uno na bochuka kengelo be yobere turu ça suffit zero, hakuna kitu. Ndio maana kumbe ulifonde raison juu usikuwa nenda kumasomo juu ya ile umasomo uye.
Kwa hiyo unaanza panga kunisaliti eh? Au unipendi tena, umenichoka?
Sio hivyo bwana na wewe.
Sasa haitokuwa kweli kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba sisi tuna hati. Na kingine kitu ambacho inabidi ukumbuke, wakikutongoza huko wakikuonga unaleta hela. Tunagawa mara hii za kuemea na za kwako na za kwangu. Unasikia? Kwa hiyo lazima tufanye hicho kitu, maana najua hapa wakikuona tu unatembea mchana vizuri na ulivyokuwa, lazima watakutongoza, lazima.
Zabibu hata hakika Mungu huyu basomo.
Leo mimi siendi shule.
Uko na fonderezo. Zabibu, Zabibu. Oho. Bano bana batovota bino mweno age c'est grave hein?
Nitaka kuambia wewe. Eh? Nitaka tena kama watu wako kwa bamingi chini pangie bukati.
Na unisamehe.
Ufunge kila yako, nitaka kuambia tena watu wakikwa mingi usiweke bukati. Sasa jua nini uliweka?
Samehe, usitarudi tena. Samehe.
Nitakuchinja.
Waya waya waya
Jambo.
Jambo babu. Bibi habari?
Nzuri. Babu.
Eh?
Wewe tuoni?
Na kuona kisu kuna jishenyenta shenyenta bibi. Omo na ile ushilite hotela.
Uko sale.
Na mono moela era shida nini?
Aku.
Eh?
Nini?
Eh? Abe.
Nitakuchinja. Nitakuua. Wacha nikuue.
Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe.
Wacha nikuchinje tu.
Hapana mume wangu.
Wacha nikuue.
Nisamehe.
Wewe unapata nini hapa?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unachokifanya sio kizuri. Kumweka mke wako kwenye magoti kabisa hadharani watu wote wanaona.
O baba, nashimikie. Chinamona kana bote bangu na wewe unikalaka mwi quartier tu.
Haujai kuniona?
Ndio mara yangu ya kwanza na kuona mara panda shuka panda shuka. Huko na muko naulizia.
Hamna, si nimekuja hapa babu na wewe. Sasa babu na wewe na hizi ndevu zote hakutuoni?
Kubaona ye, wewe mimi sielewi kuone.
Kwa hiyo mimi sio mzuri. Mimi sio mzuri.
Uko mzuri. Kwa uzuri mama, uko afadhali.
Sasa mbona hivyo na wewe?
Juu ya nini?
Sasa sikia, mimi nimekuja leo kutembelea. Nimekuja kukuona.
Mkono, mkono, mkono mama, mkono.
Unaogopa nini na wewe?
Na mimi naogopa kitu mkono.
Kwa babu hautaki.
Kutaka nini?
Kwanza una nini?
Kutaka naweza taka. We.
Babu kumbe una hela. Nilikuwa najichekelesha hapa kumbe na sasa babu. Ongeza zingine mbili za hivi nikupe.
Eh?
Ongeza zingine mbili za hivi nikupe.
Na hichi bali gani hizo?
Nakwambia kama kuna kitu nya bugali.
Mimi sijafuata ugali na kuja kumuona rafiki yangu ambaye ni wewe Chiba. Sasa shida iko wapi?
Toka hapa kwangu.
Kuna nini?
Utoke hapa kwangu.
Kuna nini?
Utoke hapa kwangu. Utoke hapa kwangu. Nilikuwa kwambia utoke hapa kwangu. Utoke hapa kwangu. Niko kwambia na utoke hapo ingie nyumba.
Kwe. Aha. Zabibu analala. Funga mchunge hapa. Nipata.
We mwizi.
Hapa ndo kwenu.
Hapa ndo kwetu. Kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu unachoongea na baba. Kwa hiyo kama usipige kelele ya mwizi, Toka hapo uende ulete hiyo hela hapa.
Basi chukua.
Toka sasa hapo utoke kazi yetu. Toka. Niite mwizi.
Hapana, usite mwizi na
Eh, ondoka sasa.
Weza vipi?
Eh?
Ha. Huyu mgeni mwenyewe alikuwa hapa nendo.
Ameshaenda.
Hey. Atakuwa alienda namna gani sasa? Na hizo franga wewe ulitosha franga wapi?
Aleta dosha hapa kafika naenda.
Ah ah. Hawezi acha franga. Huyu ni mtu niko alipa madeni yake. Eh? Mpavu.
Kibaki sina ovu na kusoma.
Eh? Hey! Hey, hey. Mimi ndio mwenye utakuya niambia sasa mimi sikusoma we Zabibu. Zabibu. Wangu lolela nyonyi bombafu we. Babako niko atajiongeza mi wapi wapi unanisia? Mbona unaingia mjia zangu? Eh? Mbona tukufuatana fuatana Zabibu? Ulikuwa unalala. Zabibu ulikuwa unalala. Safikiza. Kuna deja miaka nini